Na hivi ndio vile tunapata riziki yetu kila siku. Tuna perform hapa na ma well wishers pia wanatupromote kwa sababu unajua hii kazi yetu kuona ni bure, kutoa ni roho yako. Hatua tulipi, si ndio the cheapest artist, nasemanga hivyo. Sisi tunachukuanga hata shilingi moja.
Hamjambo watazamaji wa Ayo TV. Leo nawakutanisha na kundi la vijana kwa jina Busaka na wanajichunia riziki yao kwa kuwatumbuiza wapita njia katikati mwa barabara kuu la Ngong Road karibu na mtaa wa Yaya jijini Nairobi. Taa za trafiki zinapowaka nyekundu, nyuso zao hung'aa. Unaweza ukaona furaha katika nyuso zao. Magari husimama, ni wakati wao sasa kufanya kazi. Hivyo ninaweza kufananisha taa za trafiki kama refari ama mwelekezi wao, kwani ziwakapo nyekundu ni ishara kuwa wamepewa ruhusa kuingia katika ofisi yao na kufanya kazi yao kwa spidi, makini na uweledi mwingi kabla taa za trafiki kupuliza kipenga cha kuashiria hatari kwa kugeuka kijani. Spidi kwa ajili wana muda kidogo zaidi, sio tu kuonyesha uweledi wao, bali pia kuwafurahisha wapita njia hao kiwango cha kuwatunuku wao na hela.
Avo.
Hiyo kamba ilikuwa inapita hapo kweli.
Eh.
Hakuniangalia, sikuona hiyo kamba ilikuwa.
Inapita.
Hivyo kuna very high chances kuwa wanaweza kosa riziki yao taa za trafiki zikiwa na hitilafu ama stima zikipotea, because it's very risky.
Hii kikundi inaitwa Busaka Team, tuliform last year during hiyo COVID, na hapa ndio tunakuaga kwa hizi barabara, either hapa ama pale kulingana na traffic venye iko. So hii kikundi tumekuaga hapa hivi for almost one year, na hivi ndio vile tunapata riziki yetu kila siku. Tuna perform hapa na ma well wishers pia wanatupromote kwa sababu unajua hii kazi yetu kuona ni bure, kutoa ni roho yako. Hatua tulipi, si ndio the cheapest artist, nasemanga hivyo. Sisi tunachukuanga hata shilingi moja. Anything ile mtu amejitolea kwa roho yake kutupatia, sisi tunaichukua tu kwa roho safi. Na watu wote wenye wanapita kwa hii barabara haki, tunawashukuru sana kwa sababu kasi yao. Hata sijui sasa tungekuwa tumfanyaje kwa sababu since COVID ilipo come in, ili affect sana mambo za shows, indoors, theaters, hata kutravel. We used to do abroad shows, theater shows, international shows in other words. But since COVID came in, tumekuwa locked in the country. We had to come up with something else that we can do outside, not indoor. So we came up with this one. Although ilikuwa idea ile tuliona pia watu wengine wakifanya nchi zingine, na tukaanza kuifanya hapa Kenya na tukaona ina work. So tunashukuru sana Mungu kwa kutupatia hiyo idea ya kufanya shows hapa hivi nje, hata kama hatujapata chance ya kwenda kuperform elsewhere, but here imechukua ikitulea a lot kwa sababu through performing here, some of these people wako na clients, they have events, some have companies, wanatuita for either company advertisements, for wedding shows, for the inaugural events, unajua za companies. So being here inakuwa it's like our office. At least now people know if they need acrobatic shows where they can find them. Kwa sababu during COVID ilifanya a lot of people, wasanii wengi waliacha usanii kwa sababu wenyewe haikuwa inalipa. But since hii idea ilikame up pande ya acrobatic, nyewe tunashukuru Mungu sana juu tunafanya hapa, watu wanaona kweli bado tuko. So if somebody has an event, if they have any advertisement or awareness Like for example, last year we did awareness with the KMTC, Kenyatta National Hospital, yeah, for TB. So we did in different places. That one tulikuwa tunafanya in different places. So we cannot only perform here, tunaweza perform anywhere. Unaweza to invite where you want, or you can tell us where you want us to do the awareness also, inakubaliwa.
Julius anatufafanulia hatari wanayopitia.
Of course ni risky, anything risky, where you get money is risky. Hapa sometimes accidents happen, unajua, so it's very risky. Motorbikes also here, you have to be dodging them every now and then. Yani, it's risky, yes, but life is also risky.
Na je, maafisa wa trafiki wanawachukulia aje?
Askari wa nini ishaifanyika, lakini si sai, before ishaifanyikanga before, hiyo ilikuwa kitambo, lakini siku hizi before walikuwa wanaona we were risking too much, unaona, they did not know we have a plan, and most of all tunatumia lights. When it's red we can perform, when it's green of course we have to leave, unapata. So then they came to understand that it is risky, yes, but we know how to operate with them. The only tricky thing is when the lights go out. Sometimes hakuna stima, then that is the most dangerous one, very risky now. But we thank God for them also. Wanasimamisha magari time kidogo, tuna perform. They also help us. Yeah, they help us a lot. Basically tunakuwaga vijana kama 16, but tumejigawa kwa vikundi. Unaona kama sisi tuko hapa watano, kuna wengine wako pale Yaya pia, alafu kuna wengine wanakuwaga pale Kenyatta, kwa sababu we could not be in one place all of us, so tukajidivide. But when we get an event, if somebody invites us kwa event kubwa, then we make the entire team, we make a collab, and then we present a big show.
Je, itakugharimu pesa kiasi gani kualika kundi hili kwa sherehe yako?
Normally, sana sana, mjua, we are also pocket friendly, yeah? So normally it depends with the, we check on you also. What is your budget for, oh, budget yako ya wasanii ulikuwa umeweka kiwango, umejua kuna ile pesa umetenga hii ndapatia wasanii wakikuja kuni entertain. So mostly tunataka kujua hivyo, and then pia rate inakuja kulingana na unataka tu perform mara ngapi, kwa muda gani. Sasa hizo tunaweza kaa chini once umesha decide, then I'm sure hatuwezagi kosana na clients. Inategemea kama tuseme kama ni show ya maybe 5 minutes ama 10 minutes, unapata tutalipisha kama ni 2K each, unajua. So it'd be like mostly we do a team of 7 people. So for like a 10-minute show we can take like 15K for example, or 10K depending on the budget of the, kwa sababu maybe it's your child's birthday. Kama ni birthday ya mtoto wako, unapata kuna ile do yenyewe hatuwezi kukulipisha kama vile tukienda kwa corporate event ya kampuni, unapata. So tunakuwaga na hiyo, we are tuko pocket friendly.
Kuweza kukeep fit na kufanya acrobatic moves kama zile, je, wanafanya mazoezi gani na kula chakula aina gani?
Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza sana hiyo kitu sana, wanashinda kwa ile kitu si uko tunafanya. Ndio mazoezi yenyewe tumefanya. Msanii kama mimi jogging kwa sana, ma press up, mani mazoezi yenyewe si upiga, si mchezo. Yaani kama mtu wa boxing. Sasa ndio ukikuja hapa yenyewe unakuwa unaweza maintain the whole day. Alafu pia hii yenyewe bado ni mazoezi kivyake, unajua. So ina always ina kukeep fit. The good thing about it ni the more unaifanya, the more ina kukeep pia fit. But hiyo ya kwanza nao ni tough, but thank God tulipita hiyo level. Or eating, we just eat normally actually. Ni ile tu watu wengine huko wanafikiria we eat either special things zinafanya ati you become light or you become stronger. No, you just practice is what makes us strong, but the diet ni ile tu mtu kama mimi kuna vitu siwezi kula. Msanii mmoja kuna zile vitu huwezi kula, vitu kama ma drugs hivi, pombe labda maybe nini, kila kitu na masaa yake. Ndio always you have to be sober, unakuwa strong and fit. But chakula ni kama kawaida tu. Ugali, mchele, chapati, unapata.
Julius anawapa ushauri vijana ambao bado wanatafuta ajira.
Hiyo nao ni kweli. Kuna hiyo mtu anajilimit, eh? Moja ukishasema hakuna, then hakuna. Lazima try something. Try something. Moja there is always something. Ile hiyo ndio ile kitu mimi nasema. Yaani usiwahi sema ati hakuna hakuna, hapana. You have just come up with something.
Watu wana come up na things hapa and they live. Unajua, just try something. Never say there is nothing. As long as you're alive, there is always something for you.
Ili kukuza talanta kama hizi, serikali inapaswa kufanya nini? Julius anatupa maoni yake.
Hiyo imekuwa gani kitu nadhani imekuwa ni mada for some time, but kumekuwa na ile association fulani ya serikali yenye ilijaribu kuformiwa ya Kenya National Acrobatic Association, something like that. But bado hatujajua mambo yake imeendaje juu mambo ya serikali sometimes inachukua time ipitishwe kwa bunge nini. But we hope so in the future we will have at least tukue pia sisi kwa plans za serikali. Acrobatic haiko. Unapata hata kama gymnastics haziko kwa shule, unaona? Na watu kama sisi acrobats we can teach gymnastics, unapata? So kitu kama hiyo serikali ikiweza kuimplement iweke pia hii pande ya acrobatic either in the gymnastics sector kwa sports, inaweza kuwa pia poa sana juu some of us we can teach and we can do so. Gymnastics also pia inaweza pata nini, inaweza create employment pia huku Kenya kama mbio na hizo mpira na hizo zingine, unapata.
Mi naitwa Eriko Kwalo na tumekuwa kwa hii industry sana. Tulianza tukiwa watoi, lakini saa hii tumekuwa wazai na tulea. Ile tizi tumepiga mtaani si tizi rahisi. Mimi nakwambia hata masoja tunawapigisha zoezi wa hepe. Ndio tumepiga tizi ya kimilitary tukiwa watoi. So hiyo ndio inatusukuma mpaka saa hii. Hata saa hii nisipoenda tizi, mi bado ile tizi iko nda. Sasa ni kujikaza tu. Iko siku tunakaukiwa hapa, especially lights zikigo off, tunajua tunatumia lights. So stima ikipotea hapa sasa hatuwezi fanya kitu. Inaenda kama ile kama tulikuwa tumepata so mbili, hiyo so mbili ndio tutagawana 30 30 na inakuwa hiyo siku imeisha hivyo. So kuna challenges kama hizo.
Hivi niwaulize, mnagawanaje hizo pesa mkishatengeneza?
Sisi tunagawana hapa head, tunaona kama ni so mbili tunajua inaenda mbao mbao ama unaona hivyo ndio inaendaga. Tunagawana ngadi bob ya mwisho.
Mko very fair.
Tuko very fair, equal, na hiyo ndio inatusukuma mpaka saa hii. Tusipokuwa fair, hakuna kitu tutapata hapa, watu watakosana. Mi nakula uga kawaida na omena. Kwanza mi na favorite yangu ni omena. Omena ndio napenda sana, na hiyo ma KDF, unajua asubuhi ni KDF asubuhi kama kawaida, ama mkate.
Sawa, leo pia ni siku poa. Tumefurahia sana kwa meet pia. Mtusel manze, mtuize hapo YouTube Busaka Team, kila mahali Busaka Team, Facebook, Instagram, TikTok, zote ni Busaka Team Entertainment. Ukiwa na ka wedding hivi unaweza kutuita tuku entertain, event, festival, any. Sisi ni wasanii, lazima tukuburudishe, au sio?
Sisi kama Busaka Team hapa ndivyo mahali tunapata riziki yetu through hizi shows zenye tunafanya hapa, na ma well wishers wanatusupport na ile donation yao ile at their own goodwill, mtu amefeel ku donate. So please, kama umefeel ku donate anything kutusupport ama kutu reach, unaweza kutu reach kwa hii namba. M-Pesa pia bado unaweza tuma kwa hii namba, itakuja jina Duncan Kanzika, na tutakushukuru sana kwa hiyo support yako. Kwa Instagram pia unatupata kama Busaka Team, Facebook pia kuna Busaka Team, na YouTube pia kuna Busaka Team, TikTok pia tuko Busaka Team. So just write Busaka Team on the web anywhere na utatureach. For your support please, ladies and gentlemen, send your kind donations kwa hiyo namba, we will appreciate. Thank you very much. Oh, ma politicians pia sengine wako wanatupromote hapa.
Ndio kama Maisonko pia utujenga akipita hapa.
Yeah, anatokea anatupromote Sifuna. Hawa mabigi pia wao promote sana wasanii. Hiyo pia ni uzuri yao. Yaani kuna vile yenyewe kidogo wako wanatu recognize. Yenyewe hizi pita unless kama ni ile wamepita ile wako under surveillance wanapelekwa mbio. Unajua kuna saa zile wakubaliwa kusimama. Lakini kama wanaweza kusimama, yenyewe kusema kweli wako wanatu.
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.